Jamilah na Bibi Yake. Mtunzi wa simulizi hii ni Karim Kondowe na msimulizi wako leo unaweza kaniita Shababi Kasigara. Sehemu ya kwanza. Ulikuwa mwaka wangu wa kwanza chuoni 2007 nikichukua degree ya sheria Mlimani. Nilikuwa msichana ambaye sina marafiki wengi chuoni kwa kuhofia kuja kupata marafiki watakaonishawishi niachane na masomo na niwafate wao, kwa kuwa nilikuwa msichana mzuri na ninayofukuziwa na vijana wengi pale chuoni. Lakini pia haikunifanya mimi kujiona queen wa chuo. Lengo langu lilikuwa ni kusoma na kuja kumgomboa bibi yangu ambaye ndiye aliyokuwa ananisomesha na yupo kijijini. Nilikuwa namtegemea kwa kila kitu, mimi nikiwa chuoni na yeye hulima mpunga na kunilipia ada na matumizi mbalimbali. Ingawa hii hali ilikuwa inanipa mawazo sana kutokana na umri wa bibi kwa kuweza kuafford kulipia ada na hela ndogo ndogo. Hivyo na mimi ilinibidi niwe na juhudi za kusoma ili niweze kumsaidia bibi yangu na aje kuishi maisha mazuri na ya starehe mjini. Siku moja mimi na rafiki yangu Teddy tulikuwa tunatoka kwenye maktaba ya chuo. Kuna mvulana alikuwa ananiita, Jamilah, Jamilah. Mimi nilivyomsikia sikutaka kusimama, nilijua tu anayeniita ni Freddy tu. Lakini Teddy alinisimamisha na kuniambia, Jamilah, hebu msikilize mwenzako, sio vizuri. Teddy, huyo ni Freddy, ni muhuni tu. Sawa, muhuni, hebu mpe muda wa kukaa naye na umsome tabia zake. Teddy alijaribu kunishawishi nimsikilize Freddy. Okay, sawa. Nilimuitikia Teddy na kisha nilirudi nyuma aliposimama Freddy. Haya, niambie, nilimwambia kisharishari. Jamilah, kwa nini unanitesa hivyo? Freddy aliongea kwa unyonge. Freddy, unataka nini kwani? Nilivyomwambia hivyo Freddy alionekana kukata tamaa na mimi. Unanichelewesha Freddy, nilimwambia Freddy na kugeuza kuanza kuondoka, maana Freddy alikuwa hataki kuongea kitu, lakini Freddy alinifuata na kunishika mkono. Sikiza Jamilah, naomba leo nitoke dina na wewe. Freddy alivyoniambia hivyo nilishangaa. Dina? Ndiyo dina, kama hutojali. Nilijikuta namkubalia tu. Sawa, utanitafuta ukiwa tayari. Niliongea na kuutoa mkono wangu kwake aliokuwa ameushika na kuondoka zangu kwa kasi. Nilimpita hadi rafiki yangu Teddy. Teddy alinishangaa na kunifuata. Kwa upande wa Freddy hakuamini kama nimemkubalia. Alikuwa na furaha sana siku ile aliwaambia marafiki zake kuhusu kukubaliwa kwangu kutoka naye, na wengi hawakuamini, maana walikuwa wanajua jinsi ninavyomchukia Freddy. Nilivyofika depo yangu na Teddy alinishangaa sana, na nilivyofika ndani aliniuliza, Jamilah, una nini kwani wewe? Teddy, huwezi amini, nimemkubalia Freddy kutoka naye dina. Sasa nini cha ajabu? Teddy aliniuliza huku akiwa ameshangaa na kuniuliza tena, Jamilah, wewe ni mzima kweli? Pia ni bikra au? Baada ya kuniuliza hivyo nilibaki kimya. Nijibu sasa. Ndio, mimi bikra, nilimjibu Teddy kwa sauti ya chini. Ndio maana basi usiwe na hofu, mimi nitamwambia Freddy na hakutatokea chochote, ila usikanseli hii dina, kwako ni muhimu sana. Teddy aliongea na kutoka nje na kuniacha nikijiuliza maswali. Kwa nini Teddy kaniambia hii dina ni muhimu kwangu? Lakini sikupata jibu. Nilijitupa kitandani na kupitiwa na usingizi na sijui Teddy alienda wapi. Nilikuja kushtuka baada ya kustuliwa na Teddy. Wewe amka ujiandae, jioni hii Freddy atakuja muda si mrefu. Kwani saa ngapi? Nilimuuliza Teddy huku nikiamka. Saa 12:30. Mungu wangu. Niliamka haraka na kukimbilia chooni kuoga. Nikiwa naoga, Teddy alikuja mlango wa choo na kuniambia Freddy ashafika. Nilichanganyikiwa na kujikuta mapigo ya moyo yakienda kasi mpaka nikajishangaa. Nilitoka chooni kuingia ndani na kumkuta Teddy ashaandaa makeup na alinivuta na kuanza kunifuta maji usoni na kunipodoa. Baada ya nusu saa nilikuwa tayari nishavaa, na kusema ukweli nilipendeza siku hiyo. Nilivaa gauni jekundu refu na high heels. Kichwani nilibana nywele na kibanio nyingine nilizileta kwa mbele kama Wema Sepetu, maana kipindi hicho Wema Sepetu katoka kwenye umisi na ilikuwa ni staili yake ya kuficha kikomwe chake. Nilivyotoka nje nilimkuta Freddy akinisubiri. Baada ya kuniona alinifata na kunishika mkono huku akiniambia, umependeza.
Aliniingiza kwenye gari na yeye akaingia na safari kaanza kuelekea Dina nikiwa sijui na kwenda wapi. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Tukutane sehemu ya pili. Kwa ushauri, ukitaka kuongea au kumshauri mtunzi wetu Karim Kondoe, unaweza kumpigia simu kwa namba 0692450555. Pia ukitaka kuwasiliana na mimi msimuliaji wako unaweza kunipata kwa namba ya 0627732758 mwisho. Tukutane siku nyingine.